Tumalizie maujumbe ambao tumeendelea nao katika wiki ambazo zimepita. Na siku ya leo ujumbe ni huu: jinsi ya kusemesha maeneo yako ya kubarikiwa. Jinsi ya kusemesha maeneo yako ya kubarikiwa. Mpendwa, kuna mahali panaitwa maeneo yako ya kijiografia ya kubarikiwa. There is a place called your place, the geographical place of your blessing. Kuna mahali ya kijiografia Mungu amekuwekea na ni mahali pako pa kubarikiwa, na ni lazima upatambue ili ukaweze kubarikiwa. Na katika hali yako ya kutambua, itabidi wewe uhame maeneo ambao uko uende katika mahali ambao Mungu atakuelekezea. Itabidi uombe ufungue maeneo ambao unakaa, ili maeneo yale ya kukubali na watu wa kukubali na udongo kukubali, ili ukaweze kufaulu katika eneo lile. Nisikie mtu wa Mungu, lazima ujue mahali upo Mungu amekuita ukafaulu, sio ukakae kihasara hasara. Haleluya. Na inabidi uingie katika maombi, kwa sababu shetani ameweka mitego, ameweka kisirani kisirani mbele zako, mitego mitego, kusudi ya kunase usikapate kuingia na kuifahamu eneo lako la kijiografia la kubarikiwa, kwa sababu ukilifahamu umefanikishwa. Ndiposa anaingiza mitego kama ya ulevi, shakari, mihadarati, anaingiza vifungo vya usharati na uzinzi, anaingiza vifungo jera ambazo ni za kutoroshwa na watu wenu katika mahali pako. Ingine ni kupitia wivu, ingine ni kuchochewa, wanakufukuza, unawekwa jera kabisa, ili uondokee mahali pako pa kijiografia pa kubarikiwa. Haleluya. Ili mahali pale uelewe vizuri ni mahali pako pa kubarikiwa, lazima unenee eneo hilo. Hiyo ni pointi ya muhimu sana, andika. Uisemeshe. Lazima usemeshe eneo lile ambao Mungu amekuita. Unaona, kwa sababu umetoka katika eneo fulani katika nchi yetu ya Kenya, ukisema tu jina lako watu wana mahasira wanaibuka. Huyo, hawa, kabila hiyo, hao. Kwa sababu kuna jinsi vile watu wamechukua hilo kabila. Mwingine anainuka, ameitwa interview, umetoka maeneo fulani, ai hawa, hapana. Yaani unatambuliwa vibaya kwa sababu ya maeneo mnatoka. Unakosa kuajiriwa kwa sababu ya maeneo umetoka. Unakosa promotion, kuinuliwa katika kampuni yako, katika mahali umeajiriwa kwa sababu ya maeneo umetoka au kwa sababu ya jina lako tu. Hii ni jambo tunastahili kulielewa ili tulipinge na tufungue maeneo yetu, tufungue majina ya makabila yetu, tufungue majina yetu, ili alionalo jina langu, alionalo jina lako, akisikia likiitwa atakukubali. Unapata upenyo na upeo na unafanikiwa katika mahali upo. Hii inatokana na kuita tu. Katika Mwanzo 1 mstari wa 11-20 ni mahali tumepitia wiki ijayo. Let the earth bring forth plants, insects and animals. Mungu Baba akasema na hebu udongo ardhi ikalete wanyama, ikalete na wadudu, ikalete na mimea. Alisemesha udongo ukaleta vyote tunavyoviona. Na wewe pia ikiwa unataka kufaulu, kwa sababu wewe ni udongo na mavumbini ulitoka, mavumbini utarudi, lazima ukasemeshe udongo na ufanye urafiki na udongo, kwa sababu udongo unakula, udongo umejenga nyumba, udongo barabara yako, udongo nyama, kwa sababu ng'ombe inakula nyasi unachinja, kuku inakula chakula unachinja, udongo nyama, udongo inakulisha, udongo inakuhifadhi. Lazima ujue udongo ni uraia wako na ujue ya kwamba udongo ni rafiki yako. Holy Spirit, Roho wa utakaso, Naomba alasiri hii jumbe huu anaipokea kiwa ndani ya kanisa hili, awe bali kupitia YouTube. Mungu naomba akakombolewe, naomba akapate point, ajue kupigana vita, naomba apate point akaelewa jinsi ya kusemesha maeneo yake ya kubarikiwa ambayo ni maeneo ya kijiografia. Oh, riba. Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kulinganisha na hilo, Yohana Injili Mtakatifu 1 mstari wa 5, nuru akaja katika maeneo ilikuwa na giza, lakini giza haikumuweza, haikumuarrest, akaishinda. Pahala popote pana nuru, pana development, pana progression, pana prosperity, pana baraka. Na iwe nuru kwako katika jina la Yesu Kristo. Iwe nuru katika afya yako, iwe nuru katika business yako, iwe nuru katika ndoa yako, katika jina la Yesu. Nuru ikija, mahali kuna kuwa kuchanganyikiwa, mahali kuna giza, mahali kuna kuwa na kisirani, magonjwa na maradhi, nuru ikiingia kunakuwa shwari na watu wanabarikiwa. May the glorious light shine in your life. May the glorious light shine in your family. Oh, riposhika. May the glorious light shine in your ministry. In the name of Jesus. Shalibani makasata kana mazada. Imagine nchi ambayo ilikuwa utupu, ukiwa, ilikuwa haina chochote. Wakati tu Mungu amenena, akaisemesha nchi ikawa na kila kitu tunaona, baraka zikamiminika. Na iwe hivyo kwako, na ukabarikiwe kuanzia siku ya leo. Na achilia neno la uhuru, neno la ushindi, neno la baraka, neno la uponyaji kwako, likakuponye, likakukomboe katika jina la Yesu. Mariko setika na mayata. Yesu akaambia mitume, neno hili ninenalo kwenu lina uhai na ni roho. Yohana 6 mstari wa 63. Na iwe spirit kwako, iwe roho kwako neno hili, na iwe uhai kwako, ukainuke tena katika jina la Yesu. Tulisema mambo 4 au 5 Jumapili iliyopita ambao unastahili kunenea udongo wa maeneo yako, unenee udongo wa kwako, ili udongo ule ukaweze kustahamili na kukusimamia na kukupenda na upate upenyo na kufanikiwa katika maeneo yale. Tukasema jambo la kwanza, lazima udongo ule, lazima ardhi ile ukai cleanse au ukaitakaze, cleansing or sanctifying. Oh my God. Udongo umekuwa contaminated. Ardhi imekuwa contaminated. Lazima ukaisanctify, ukaitakaze, ukaisafishe. Kwa sababu ardhi nyingi, udongo mwingi umezikwa mazingaumbwe, machetani, mapepo, umezikwa chini, kuna makafara, kuna madhabahu zimezekwa humu chini, na udongo umelaaniwa na watu ambao wana mamlaka. Na hivyo lazima tuusemeshe, tuusanctify ili utuhudumie vilivyo. Haleluya. Jambo la pili tukasema lazima tuuponye. Kitu ambacho tunasema tunaponya kinakuwa na ugonjwa. Ardhi ingine imekuwa ukiwa haitoki kitu, na jirani tu iko sawa, kwa sababu ilinenewa, ilisemeshwa maneno mabaya ya laana na mtu aliye na mamlaka, na ikawa tu kazi yake ni kuzaa mapooza, hakuna chochote kinatoka katika ile shamba. Lazima tuiponye. Neno hili ndilo litaponya, kwa sababu Mungu alifanya kunena na ardhi, udongo ukapata uponyaji, mimea ikatokea, wanyama wakatokea, na hata wadudu, kukawa na chakula vinapendeza mwanadamu, hewa ikawa nzuri, maji ikawa yanapendeza, ni matamu.
na kila kitu ikawa chachu kwa mwanadamu ili apokee. Kwa kusemesha. Ambia jirani yako kwa kusemesha. Kwa kusemesha. Ongea tena, kwa kusemesha. Jambo la tatu, lazima tu deliver. We must tuikomboe. Kwa sababu imetekwa nyara na wachawi na walozi na wenye kubeba mazingaumbwe na washirikina, wanaachilia manuizo mpaka udongo umekuwa kichaa, hauna chochote kinaweza, hakukaliki. Tumewahi enda mahali tumeitwa, unakuta ile nyumba kila wakati ni mawe tu, prrr, ni mawe tu. Waendapo kwanza kupika, mchanga unatoka juu unaingia katika chakula. Hakukaliki, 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 kwa sababu ule udongo umelaaniwa, umejaa mapepo na mazingaumbwe, unahitaji kukombolewa. Na ni sisi. Ambia jirani yako, na ni sisi. Mwambie tena, na ni sisi. Kwa sababu mamlaka na uwezo tumepatiwa, lazima tukaitumie kukomboa udongo ambao lazima tukomboe ili tuishi kwa furaha. Majumba mengine imejaa mazingaumbwe, yamejengwa na yamezekwa juu ya udongo, lazima tuyakomboe ili yawe habitable, tuishi pale. Oria marashata kayandurubushi. Jambo hilo lingine, udongo mwingine lazima ukajitenganisha na huo udongo, ukatengwe, ujitenge, uondoke. Hapa sio ya kupigana vita, ni kujitenga na kutoroka kabisa, kwa sababu ukienda kukaa pale utaishia chimoni, makaburi. Lazima ukajitenge. Na kujitenga sio kutoroka tu, ni kwa matamshi na pia kutembea, kuondoka. Ambia jirani yako kuondoka. Ambia jirani yako kuhama. Mwambie kuhama. Udongo mwingine lazima uhame ili uishi. Niliwaambia kuna mtu najua akanunua shamba, akajenga mahali fulani katika shamba, hakuwa na uwezo wa kusikia sauti katika nchi ya kiroho, hakuwa na roho ya upambanuzi wa kusikia sauti. Mahali akajenga nyumba nzuri sana ya mawe, nyumba ya kudumu permanent, lakini wakati waliingia, ndiposa unaona watu wakijenga wanaita mchungaji anaelewa jinsi ya kutakaza na kukomboa na kutenganisha ule udongo na mazingaumbwe, aitwe akaombea ile nyumba. Sio show off, ambia jirani yako sio show off. Ni mtu anaelewa na ufahamu ya mambo ya kiroho ya udongo. Wakaingia wakaanza kuishi, lakini usiku wanasikia watu wanatembea na wanaongea, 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 wanatembea. Hakukaliki. Ambia jirani yako hakukaliki. Na mimi ni mmoja wale waliitwa katika hiyo boma. Na nikasikia hizi sauti, nikasikia watu wanatembea. Udongo mwingine una wenyewe. Ambia jirani yako udongo mwingine una wenyewe. Ndio walikufa na wakazikwa, lakini wangali wanaongea, wangali wanatembea. Hawakuruhusu ukakae juu yao ukajenge nyumba, kwa sababu hii ni madhabahu yao, na wamekataa, hawakukaa, hawataki ukae pale. Ukinunua shamba, ukinunua ploti, pata kujua historia ya pahali pale. Usikanunue tu shamba tu, lazima ukaelewe. Huwezi ukajenga nyumba juu ya watu na wanapiga makelele. Hiyo ni kujitenga, ni kuhama. Pia jirani yako ni kuhama. Ni kuhama. Jambo hilo lingine la mwisho, tukifanya haya mambo mengine yote, alafu tuna bless, tunabariki ule udongo. Hey, ambia jirani yako, hey. Hii mambo tunafanyia mtu mwanadamu. Kwa hivyo udongo uko hai, lazima ubariki ili uanze tena kufaulu kile ambacho unahitaji kufanyia mambo mahali pale. Haleluya. Niliwaambia wewe nyamaza tu na shida zako, lakini yule mtu anaelewa, anaita wachungaji, wanaenda wanabariki, wanakutenganisha na ule udongo, wana cleanse, wana sanctify, wana heal ule udongo ili kukalike na wewe upate kufaulu katika hilo shamba. Lakini ukiendelea kukaa tu, Nasema hii ni majirani, hii ni nini? Si majirani, ni wewe huelewi mambo ya kiroho. Sisi tunaitwa watu wa kiroho. Na ikiwa unaitwa mtu wa kiroho, si kusema tu I'm born again, mimi born again. Hapana. Ni born again anaelewa mambo ya kiroho. Mwambie jirani yako ni born again anaelewa mambo ya kiroho. Si born again, si born again kuja kanisani tu, ni born again anaelewa. Si quack. Niko na point tatu. Alafu nifunge. Jambo la kwanza, andika hivi: a specific area can be cursed on your behalf. Eneo fulani inaweza laaniwa kwa sababu ya mtu fulani binafsi, kwa sababu ya jamii, kwa sababu ya ukoo, inaweza laaniwa kwa niaba yao. Ukiingia pale kwisha, ukiingia kwa ile mji kwisha, ukiingia kwa ile eneo kwisha. Hebu tusome katika Samueli wa pili 1 mstari wa 21. Twende hapo kwa haraka. Samueli Shakra baraka shanto robo shala babu. Oh, mareke tekerebeke seti. Samueli ni wa pili 1 mstari wa 21. Tuko hapo, sema amen. Enyi milima ya Gilboa, viziwepo juu yenu umande wala mvua wala mashamba ya matoleo, maana ndipo ilipotupwa kwa aibu ngao ya shujaa, ngao yake Sauli, pasipo kutiwa mafuta. Hebu sikia, hatutasoma mahali nini parefu kwa sababu ya muda. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli, shujaa, shujaa wa Mungu, na mtoto wake Yonathani pia akawa shujaa. Na siku moja ikatokea wakapata kuuawa katika milima ya Gilboa, na wakapata kupata aibu nyingi sana, kwa sababu mfalme hata akifa hupatiwa heshima. Hawakutolewa heshima. Nguo yake ambao ni ya utawala, nguo yake ambao ni ya kifalme ikaloweshwa udongo, ikawa matope matope, na ikawa ni aibu sana ile hali ambao Sauli na mtoto wake Yonathani walikufa. Basi pakatokea mtu ambaye pia ni mtu mwenye mamlaka, jina lake Daudi. Daudi, Daudi. Ambia jirani yako Daudi, Daudi, mtu mwenye mamlaka. Daudi alijielewa hali ya kiroho na akasimama akalaani milima ya Gilboa. Akaiambia milima ya Gilboa, sikia, hapo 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 hakutakuwa umande wala hakutakuwa mvua wala hakuta vijito vitatiririka huku, mashamba yake imekuwa ukiwa, hakutakuwa na matoleo katika mashamba yale. Na ikawa hivyo. Mambo mengine yameandikwa katika Biblia kwa mafundisho yetu tukajielewe. Mtu mwenye mamlaka akalaani milima ya Gilboa. Na Daudi alikuwa mtu mwenye haki, righteous. Aliilaani kwa sababu ya aibu ilitokea kwa mfalme wa Israeli Sauli na mtoto Yonathani. Basi tukiona upande ule mwingine, ufalme wa giza, mtu mwenye mamlaka, mchawi, mshirikina, mwabudio shetani, ana uwezo wa kulaani eneo fulani, ana uwezo wa kulaani plot fulani, ana uwezo wa kulaani kijiji fulani, ana uwezo wa kiroho wa kulaani maeneo fulani. Ikiwa ni hivyo, tufanyeje? Ndio maana lazima tukomboe ardhi. Ndio maana tuponye ardhi. Ndio maana tuisafishe, tuisanctify. Na hii lazima tujielewe wapendwa. Unaweza laani shamba, mlima unaweza laaniwa, mji kama wa Nyeri unaweza laaniwa.
By the way, mji wa Nyeri si manyumba tunayaona ya ghorofa na nini kama kanisa kama hizi na barabara na development ambayo iko huku. Mji wa Nyeri ni ule udongo. Kwenu jina la kwenu si manyumba, si development juu ya udongo, ni ule udongo. Na ule udongo wa kwenu ndio tunaenda kusemesha, sio manyumba. Tunaenda kusemesha ule udongo. Na ikiwa kuna mtu aliyelaani akaroga mji wa Nyeri, leo hii twaenda kutakaza, twaenda kubless, twaenda kusafisha Nyeri, twaenda kukomboa Nyeri katika jina la Yesu, ili kukalike, business ifanyike, ili kuhubiri tupate watu waingie kanisani. Watu wamefungwa wapendwa, watu wamefungwa. Kuna watu wamefungwa juu ya migumo, kuna wengine wamefungwa pale chini ya daraja, wanakaa huku tu huwaoni kwa sababu hii ni mambo ya kiroho. Wengine wamefungwa katika nyumba huku juu darani, kuna giza, wanalishwa panya, wanalishwa vitu vingine takataka, wako humu humu. Lakini siku ya leo tuenda kuwaita. Hebu rudia nyuma yangu, sema njoo, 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 njoo katika jina la Yesu. Naenda kuwaita na watasikia sauti. Haleluya. Nataka tukafanya declaration. Inua mkono wako juu ili tukasemeshe mji wa Nyeri. Na hebu ngoja kwanza nikuandae. Unajua tunasemesha mji wa Nyeri na wewe una kijiji chako. Si uko na kijiji chako? Nikisema leo, siku hii ya leo tarehe 24 Januari 2021, nafungua kinywa chako kusemesha mji wa Nyeri. Lazima udongo wa Nyeri utakazike, uponye. Na wewe pia sema leo nainua, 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 nainua jina lako Bwana. Ulirudie, urudie vile ninasema. Tukifika mji wa Nyeri, sema kijiji cha kwenu. Sema katika mji wa kwenu nataka upone, upone, ukalete mazao, watu wakaokoke, wachawi wakaokoke katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo tutaenda. Naenda kupa dakika 2 ya kuomba kabla unirudie kwanza, alafu nikupe dakika ya kuombea mji wa kwenu. Kwa sawa hapo? Kwanza mnatiririka nyuma yangu, alafu nakupatia wakati wa kutaja mji wa kwenu. Na utaje kama mtu anaelewa. Lilia wale watu wamefungwa, ndugu yangu. Najua nyinyi watu wa Central hamjui uchawi ni nini. Hamuelewi. Hamuelewi. Hamuelewi nyinyi. Nimekuwa mahali sitataja kwa sababu hii kitu inaingia katika internet. Nimekuwa mahali moto imetoka baharini, imekuja imechoma, imechoma manyumba, imechoma makuti, lakini wakati ilifika katika msikiti, karibu na msikiti kukatokea chehe moja akafanya hivi, moto ikasimama. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Hebu uliza jirani yako, hiyo ni nini? Wewe lazima tuwe gagari, tuinuke. Watu wa Central usikae hivyo tu. Wale watu mnaona tau hii wakiombaomba, si kuombaomba wanaomba, wamefuatilizia mauchawi yao ambao wameuzia watu wa Nyeri ili iwe na nguvu. Wale ni catalyst. Ambia jirani yako wale ni makatalyst. Unawapea pesa zako zinafungwa wewe, na wewe unafungwa, unaelekezwa katika lile nduka, unaelekezwa katika ile mbaa, unaelekezwa katika ukahaba, na wewe hujui kitu. Ati nasaidia, nasaidia, nasaidia. Kwani wewe ni Red Cross? Uliza jirani yako, wewe ni Red Cross? Na watu wametoka TZ, wengine wametoka Bali, si wa hapa. Nimewafuata vizuri sana. Kuna wanaenda likizo. Imagine muombaomba anaenda likizo na kuna kuja mtu wa kumreplace. Mati ni ile ile anakalia, kikombe ni kile kile. Hapa hapa town nimewafuata. Na wewe unasema ati ni mwenye kuombaomba. Kuombaomba nini? Pesa zako zitafungwa. Lazima uinuke kiroho. Pastor, lazima tuwahurumie, tuwasaidie. Enda wasaidie. Ni sawa. Inua mkono wako wa kuume, sema Bwana, katika jina la Yesu, mji huu wa Nyeri mahali ninakaa, ikiwa kuna uchawi umefichwa katika undongo, siku ya leo uchawi ule ukaachiliwa ili ukaanaze watu, ukaanaze watu wasikaokoke, wasikafaulu katika bizina. Leo hii katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, na achilia moto, fire, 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 fire katika Jina la Yesu. Sasa nakupatia nafasi. Kasirika, kasirika, kasirika katika jina la Bwana. Una kijiji cha kwenu, una kijiji cha kwenu. Inua sauti, taja kile kijiji, fungua watu waliofungwa, fungua, fungua, fungua waliofungwa. Kuna watu wanateswa na uchawi, kuna watu wanateswa na manuizo wa wachawi, wamefungwa ile mahali. Inua sauti, wanateswa na magonjwa, magonjwa ambayo daktari hayaoni. Ayayaya la kaka kaka kosete makotererebekesete reposererekete la kwa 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 setereteria riamando roprorobose ayayayayayayayaya makrekede makrekede shaloboroboroboroborobo in the name of Jesus. Nisikie mpendwa, pointi ya pili siku ya leo ni marathon. Usikopata point utakaa kihasara hasara, lakini najua kuna watu wanapata. Pointi ya pili, mji kama wa Nyeri unaweza kufungwa kwa sababu ya mtu binafsi, kwa sababu ya ukoo fulani, kwa sababu ya jamii fulani, kwa sababu ya kanisa fulani, dhehebu fulani, mji unaweza fungwa. Tusome katika Joshua 6 mstari wa kwanza katika jina la Yesu. Yoshua uriba riba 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 takra kadabarabashanta. Kitabu cha Yoshua, tuingie hapo kwa mbio katika jina la Yesu. Ikiwa umefika hapo unaweza soma. Ikiwa umeipata soma kwa lugha yoyote. Nitafurahi ili tuokoe muda katika jina la Yesu. Anybody who has gotten the book of Joshua? Hebu soma mstari wa kwanza, Joshua 6 verse 1. Nobody. Joshua 6 verse number 1. Soma kwa sauti.
Joshua chapter 6 verse 1. Now Jericho was straightly shut up because of the children of Israel. None went out and none came in.
Hallelujah. Mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa tu, milango yote ukafungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hakuna mtu angeingia, hakuna mtu angetoka. Mji wa Yeriko ulifungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Na Yoshua akaenda mbele za Bwana, akapata agizo, akaambiwa kila siku kwa siku saba msunguke ule mji na hakuna mtu anastahili kufungua kinywa chake, mrudi katika kambi. Siku ya kwanza rudi kambi, siku ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita rudi kambi. Lakini siku ya saba akaambiwa na Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, msunguke ule ukuta, alafu muachilie sauti kubwa na viongozi wapige baragumu. Ukuta ule wakati baragumu ilipuliziwa, ukuta ukatitia. The wall sank. Kuna watu leo wamefungiwa kuingia mahali pao pa kubarikiwa, na siku ni ya sasa. Ukuta utatitia, ukuta utatitia, ukuta utatitia, na utaingia mahali umezuiliwa. Utatoa kile ambacho ni chako. Utaishi mtu ambaye amebarikiwa, utaishi mtu ambaye ameponywa, utaishi mtu ambaye ameokoka katika jina la Yesu. Inua sauti, sema ukuta wa kwangu utatitia, ukuta wa kwangu utatitia. Ay, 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 ay. Mimi sijui ni ukuta gani uko mbele zako. Chukua hili jambo. Wana wa Israeli hawakwenda kukaa katika Yeriko ndani mji. Ilikuwa wapite waende katika nchi ya ahadi yao ya kubarikiwa, maeneo yao ya jiografia ya kubarikiwa, wapite katika Yeriko. Kuna mtu ako mbele zako, yule mtu ni ukuta, lazima atitie ili upite uingie katika maeneo yako. Kuna mtu ambaye ako mbele zako amekuzuilia kupata kuajiriwa, lazima atitie ili upite. Kuna ugonjwa uko mbele zako kama ukuta, lazima utitie ili uingie maeneo yako ya kubarikiwa. Kuna ndoa yako ambao kuna jambo ambayo imekuinukia ni ukuta, lazima ukuta ule utitie ili ukapite katika jina la Yesu. Ay, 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 ay. Sema juu yangu Baba, katika jina la Yesu, kila aina ya ukuta ulio mbele yangu, ukuta wa magonjwa, Ukuta wa kisirani ya ndoa, ukuta wa wazazi, ukuta wa kukosa kazi, ukuta wowote leo katika jina la Yesu vujika, titia, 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 titia katika jina la Yesu. Nakupatia dakika moja, omba leo, amlisha ukuta utitia ulio mbele zako. Makwa kwa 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 satarakarana yata, inaweza kuwa ni fedha, ora porerekete makwara makwara jandorobo jandwakana makasada jandwarakasika kana makariboria rederereketeketeketekete ayayayaya resetekenemezeria reprereketeria ayayayaya ukuta ukuta titia. Pengine ni mzee wako ako ni mlevi, ukuta wa ulevi wa chakari, titia titia titia. Pengine ni mtoto wako ako chakari, ukuta ule wa ulevi, titia titia. Ayayaya. Pengine ni kukosa kazi, ni ukuta, titia titia. Ayarabakana makasete baradara kama zataka kana mariatararaba. In the name of Jesus. Katika hiyo point tumevuja ukuta. Jambo la pili katika hiyo hali ya ukuta, Ruth chapter 1 utaenda kusoma. Familia ambayo ilikuwa imetoka Bethlehem ya Yuda, familia ya Elimeleki na mke wake Naomi walikuwa wametoka Bethlehem Juda, yani the house of bread, wakaenda katika nchi ya Moabi, huku wakafika na mume wake Elimeleki akakufa. Baadaye vijana wawili Kilion na Mahlon wakaoa wake kutoka mabinti wa Moabu, pia wakakaa na wao miaka 10 wakiwa taza, ukiwa hawana chochote, hakuna mtoto, na pia vijana wale wakakufa. Mama ikawa amefunga safari ya kurudi Bethlehem Yuda akiwa kabisa hana chochote. Hebu sikia, Mungu amekuita katika madhabahu ya neema RGC Nyeri Town. Ni yeye alikuleta, hukuchapwa na mtu, hukushurutishwa. Hapa ndipo mahali pako pa kijiografia pa kubarikiwa. Kuna watu wametoka na wamerudi wakiwa kinaomi kinaomi, hawana chochote. Tayari nimeombea mtu kama yule, amerudi kabisa kabisa, amerarukiwa kifedha, kimwili, nguo, nini, hana chochote. Usitokee kitu kidogo tu kanisani unasema mimi nahama, unaelekea Moabu. Isiwe hivyo kwa hewa yote katika madhabahu hii siku ya leo, kwa sababu umeitwa yale mahali uyatakaze, uyasemeshe, yatakuwa safi, kwa sababu umepatiwa kinywa cha Mungu. Kinywa chako kimebeba utukufu wa Bwana, mamlaka ya Mungu, na neno litatoka katika kinywa chako ni moto, ni fire. Kwa hivyo usikahame. Ambia jirani yako usikahame. Mwambie tulia hapa, ndio baraka zako ziko. Mwambie business yako iko hapa. Mwambie hata gari iko hapa. Mwambie hata plot iko hapa. Mwambie hapa kuna utajiri tele tele tele. Mwambie hata mke yako hapa. Mwambie hata mume yako hapa. Hallelujah. Piga Yesu makofi, hallelujah. Oh, raba baba baba baba. Rikekete kendereke seterere. Inua mkono sema, Baba, siku ya leo ninageuza, ninapindua kupitia damu ya Yesu laana yoyote, uchawi wowote ambao umeashiriwa mahali pangu pa kijiografia ili nisikabarikiwe. Kuanzia siku ya leo nasemesha undongo wa Nyeri, kanipe chakula, kanipe nguo, kanipe nyumba, kanipe ngali. Udongo, udongo, udongo wa Nyeri, sikia sauti ya Mungu. Lazima ukanisikie, lazima ukanibariki, lazima ukaniponye. Ayayaya, udongo, udongo wa Nyeri, hutanitafuna tena kupitia magonjwa na maradhi. Sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana. Wewe lazima ufanye urafiki na mimi. Wewe lazima ufanye urafiki na mimi katika jina la Yesu. Ombea udongo wa kwenu, Usikawe na laana, usikawe na uchawi, usikamezwe kama mke mume wa Naomi, kama watoto wa Naomi. Sema udongo wa Nyeri hutaua watoto wangu, udongo wa Nyeri hutaniua. Ayayayayayaya. Sema gari ambayo Mungu umenibariki naye haitaniua, nyumba ambayo umenipa haitaniua. Ayayayayayaya. Huduma ambayo unipatia haitakuwa kifo kwangu. Oh, ngaombea ombea ombea. Ra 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 ba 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 ba. La ra ra ba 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 ba. Makara ba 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 ba. Makrekederia reboso lobosai. Ramaraka zadarabazai. Yeah. Katika hiyo hali ya hiyo point, hebu inua mkono sana, sema Baba, katika jina la Yesu, nasemesha udongo wa kwangu, udongo, udongo, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo ninakuamulisha, utapike mali yangu, tapika utajiri wangu, tapika mali yangu, tapika utajiri wangu katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi katika jina. Chandarabarabara. Inua sauti, sema Yesu ni Bwana, sema Yesu ni Bwana. Ya. Pointi ya tatu, nilikwambia ni pointi tatu. A person's blessings and victory in life will largely depend upon the area that you stay. Aha. Baraka za mtu, ushindi wa mtu unaunganishwa, unategemea mahali ambapo unapokaa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa tatu. Ni neno ambalo tunaweza likariri, lakini na hebu tusome. Bwana akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikia, nao nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hallelujah. Oh Jesus. Nimekuambia baraka zako na ushindi wako uko connected na mahali unakaa. Ikabidi Mungu aambie Ibrahimu hama. Na akaambiwa mambo mazito sana ambao watu wengi hawataki. Akaambiwa Ibrahimu, hama nchi yako. Kuna mahali umezaliwa, akaambiwa hama. Jambo la pili, hama jamaa zako. Jamaa ni babu, baba, nyanya, bibi, wale wote, mjomba, shangazi, wote wa bari yenu. Jambo la tatu, hama nyumba ya baba yako, the nuclear family. Wahame kaka na dada zako, wahame baba yako kiroho, pia jirani yako kiroho. Sikupatia ruhusa mtu aseme pastori sema tuhame. Kiroho. Na lazima uwe na hekima, the wisdom of the spirit of the word of God, jinsi ya kuhama, kwa sababu hatukuambiwa tuwadharau, hatukuambiwa tuwatenge, tumeambiwa tuwahame kiroho, kuwasaidia ndio, lakini utambue miungu yao, utambue madhabahu baya zao, ujitenganishe na makafara wanayofanya. Tumesikia mikutano ya familia inafanywa saa 5 usiku, watu wanalala mkesha, asubuhi wanaamkia supu na mizoga na miguu na nini ya buzi na vichwa ya kuku na ya ng'ombe. Hawaendi kanisani. Hii lazima tuilaani. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, mikutano ya familia haitakuwa ikifanyika usiku wa kuamkia Jumapili.
Jumapili itakuwa kwa sababu ya Mungu. Jumapili itakuwa kwa sababu ya Mungu. Tunawafungua wote ambao wamefungwa na mikutano ya familia, hawaitakuweko tena. Viongozi wa familia kuanzia leo wasikie sauti ya Mungu, waondoe mikutano katika siku ya Jumamosi usiku, waiondoe ifanyike katika siku za kazi. Watu waombe ruhusa ili wafanye mikutano yao wakati ambao unaofaa. Jumapili ni ya Mungu katika jina la Yesu. Oh, rabashada kana Masaya. Mungu alijua baba yake Ibrahim Tera alikuwa na miungu, alikuwa anaabudu mashetani. Soma katika Mwanzo 11 utaona ile miungu ambayo baba yake alikuwa anaabudu, na hangebarikiwa akiwa mahali pale. Mungu amemwambia, ni mimi nitakuonyesha mahali pako pa kubarikiwa. Hata wewe nakuambia jioni ya leo, Mungu wa Israeli, shalala bara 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 bara. Inua, inua jina la Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili. Ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, unastahili, unastahili, hakuna kama wewe.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Unastahili, unastahili, pokea sifa zetu.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Oh, unastahili, unastahili, oh, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili.
Inua mkono wa kuume juu, sema Baba, hii ndoa yangu.
Baba,
Inua sauti, sema Baba, hii ndoa yangu kuanzia siku ya leo mimi nitabarikiwa nikiwa hapa Nyeri, nitafaulu nikiwa hapa Nyeri katika jina la Yesu.
Baba, kuanzia siku ya leo nitabarikiwa nikiwa hapa Nyeri, nitafaulu nikiwa hapa Nyeri.
Inua mkono tena, sema Baba, katika jina la Yesu, huduma hii yangu, bizna hii yangu, mahali nimeajiriwa, masomo ya watoto wangu, nitabarikiwa nikiwa hapa hapa Nyeri.
Baba, katika jina la Yesu, huduma hii yangu, mahali nimeajiriwa, masomo ya watoto wangu, nitabarikiwa hapa hapa Nyeri.
Udongo, udongo, sikia sauti ya Bwana.
Udongo, udongo, sikia sauti ya Bwana.
Lazima uwe chachu kwa niaba yangu, lazima uwe chachu kwa niaba yangu, lazima ukainuke ukanibariki pamoja na watoto wangu, pamoja na bizna yangu, pamoja na huduma yangu.
Lazima uwe chachu, lazima uwe chachu, lazima ukainuke pamoja na watoto wangu, pamoja na business yangu, pamoja na huduma yangu.
Mahali hapa Nyeri ambapo ninakaa, nitafaulu, nitafaulu kimaisha, tafaulu kidoa, tafaulu kibizna, tafaulu kihuduma, nitafaulu mashamba yangu, nitafaulu mahali hapa ninaishi,
Mahali hapa Nyeri ambapo nakaa, nitafaulu, nitafaulu kimaisha, nitafaulu kindoa, nitafaulu kibusiness, mashamba yangu mahali hapa ninaishi
haitazama pooza, haitazama pooza, lakini itaniletea mazao kwa utele, na nitakuwa mtu mkuu katika eneo hili katika jina la Yesu.
haitazama pooza, haitazama pooza, italetea mazao kwa utele, nitakuwa mkuu katika eneo hili, katika jina la Yesu.
Ninafungua maeneo yangu, naifungua maeneo ya kwangu. Omba sasa, fungua maeneo ya kwako sasa, yafungue. Fungua mahali umetoka, fungua ya maeneo, kayafungue, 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 kayafungue. Ayayayaya, kayatanje, kayatanje. Fungua maeneo ya bizna yako, fungua maeneo ya bizna yako, fungua maeneo ya ndoa yako, fungua maeneo ya shamba yako, fungua, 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 fungua. Oh, raba, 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 raba. Ya raba, raba, raba. Ya raba, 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 raba. Hebu sikia. Kuna vitu vingine lazima tuicancel, lazima tufunge. Some transfers.
Zinatokea watu wanahamishwa kanisa, wanahamishwa mahali wanafanya kazi ili wahame kanisa. Sio kazi, kwa sababu kazi ni ile ile wanaenda kufanya, lakini wanahamishwa tu. Hiyo tutakanzu, tutasimamisha. Jambo la pili, kubadilisha badilisha kanisa, kama unabadilisha skati na trouser, hiyo tuna cancel leo katika jina la Yesu. Mahali pako pa kubarikiwa ni hapa katika madhabahu ya neema. Ambia jirani yako madhabahu ya neema ni yako, ubarikiwe hapa. Kubadilisha nyumba estate kwa ma estate, hiyo tuta cancel leo katika jina la Yesu. Utabadilisha kwa sababu Mungu amekuongelesha. Jambo la hilo lingine, kuchange site ya business, unabadilisha, unaenda Moabu, business yako inafirisika. Hiyo tuta cancel leo katika jina la Yesu. Kubadilisha mahali unauza shamba, unaenda kununua mahali ingine, hiyo tuta cancel kwa sababu unaenda Moabu. Lazima upate maelezo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Inua mkono, sema Baba katika jina la Yesu. Kwa sauti na ukasirike na useme kama unaelewa. Sema Baba katika jina la Yesu, nina reverse, nina cancel. Sitaondoka kanisa hili, sitaondoka madhabahu hii, ila Mungu tu anisemeshe. Sitaenda transfer, ila Mungu unisemeshe tu. Sitaondoka katika mahali ninakaa estate, ila Mungu tu unisemeshe. Sitaondoa bizina yangu mahali nimefanyia mpaka tu Mungu unisemeshe. Sitauza shamba langu ili nikanunue mahali ingine. Sitauza ploti yangu ili nikanunue mengine. Usiponikusemesha, Mungu nisaidie. Ongea sasa na Mungu wako. Mwambie sasa nithibitishe katika maeneo yangu. Fungua maeneo yako, fungua maeneo yako katika jina la Yesu. Tufanye hizi declaration alafu tufunge. Sema Baba Mungu wa Israeli, ninateka nyara undongo wa mahali ambapo ninakaa. Aiwai yote ambaye aliashiria laana, manuizo, naamurisha ardhi, naamurisha udongo, ukamteme, ukamtapike, atoke katika eneo hili ambalo lina Nyeri, ambalo ni bizina yangu. Sema ahame kutoka mahali unajua maeneo yako, na ahame katika maeneo haya ambapo tumeinua madhabahu. Atoke hapa Nyeri, atoke hapa Nyeri, aende, aende, atapikwa mahali ingine, na hebu hewa ya Nyeri mkatae, aende katika jina la Yesu. Sema siku hii nasemesha mazingara na hewa ya mahali ninakaa na udongo wa jimbo la Nyeri, ili ukanibariki kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe udongo uliofungwa kwa niaba yangu, funguka, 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 funguka katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naamrisha mji huu wa Nyeri uwe kwa baraka yangu. Naamrisha mji huu wa Nyeri uwe kwa baraka yangu katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, nyumba hii yangu, gari hii yangu, shamba hili langu, ploti hii yangu, huduma hii yangu haitaniua, bali itakuwa kwa baraka yangu katika jina la Yesu. Siku yangu ya kufungua eneo hili ni sasa. Siku yangu ya kufungua maeneo ya mahali nimezaliwa ni sasa. Siku yangu ya kufungua mahali nafanya kazi ni sasa. Siku yangu ya kufungua mahali ninakaa ni sasa. Katika jina la Yesu lazima ikanikubali na pia ikanifanikishe katika jina la Yesu. Sema nitafaulu mahali ninakaa. Sema nitafaulu mahali nafanya kazi. Inua sauti, inua sauti kwa Bwana. Omba, omba. Barabarabarabara marako terebekesete naribori aribosa labashanda narakataka na maradakazai oh rebe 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 makrekederi ariboshika na mazai rapla labasandorobozai mareketeri ariboso lobozai. Nisikie, nisikie. Jumapili ijao twaenda kuvuja laana ya udongo. Siku ile nimewaambia siku nyingi imefika. Kuja na udongo wa kwenu na usisukue udongo wa mwenyewe. Siende kwa ploti ya mwenyewe, shamba la mwenyewe, udongo wa kwenu. Tutasemesha udongo na kuvunja laana ya udongo.
Sunday coming. Hallelujah. Uko hapa na unasema mimi ni mgonjwa. Huwezi ukaondoka hapa na ugonjwa siku ya leo. Kuja hapa. Okay, point ya pili. Uko hapa na unasema unaenda nyumbani kwenu, unagojeka tu, unasikia tu ni kama kuna vitu vinatoka katika ngozi, chakula ukikula, maji haikuendei vizuri. Kuja hapa mahali umezaliwa. Shakarabadabadabadaba. Oribushalababuri ariboshandaramasai. Watu mnakaa kiuoga uoga, ni kama huelewi. Mungu atusaidie sana. Darabadabadabadabadabadabada. Narabakana makazara bashandororobosha. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nafungua maeneo mahali hao wapendwa wanatoka. Udongo wa mahali umezaliwa, udongo wa kwenu, na usemecha leo ya damu ya Yesu Kristo, lazima uwe chachu, lazima uwe hai kwako. Lazima sasa chakula cha mahali pale, maji ya mahali pale lazima ikupende. Mazingara na hewa lazima ikupende. Kuanzia siku ya leo hutapata shida. Wewe ni mbarikiwa, wewe umeinuliwa. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu na kuamini. Ni hiyo tu na ni sawa. Rudi kwa kiti chako, umebarikiwa. Nastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili, urabarabarabaraba, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Hebu tukaombee wale watu ambao nilisema nataka tukaombee Israel atafaulu katika operation. Nataka tukaombee dada mwingine anaitwa Lilian.
ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
Oh, rabarabarabara. Inua kinywa chako. Sema jambo kwa sababu ya mtoto Israel.
unastahili,
Sema jambo kwa sababu ya mama Lilian. Rakrakadarabakanamazai. Operation itafaulu. Operation itafaulu. Norobo shandika na makayala bayandu. Oh, rapa pa pa ra ba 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 ba. Rakrede keremeke zeterekete.
Because you reign in his life, Father.
Madaktari wapate ufahamu sio wa kawaida.
Oh, you reign in his life. Oh,
Divine wisdom, divine knowledge in handling the instruments of operation, in handling the medication.
Oh, my Father,
Daktari amesema itafanyiwa series of operation.
we declare divine
Hiyo tunapinga katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus Christ.
Israeli watapata operation moja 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 na ni ya mwisho, na atafaulu katika maisha.
We declare and declare that Israel, Father, touch his life and
Yeye ni malaika, atafaulu maisha.
any in the
Ora baba baba baba.
in the mighty name of Jesus Christ.
Lilian atapata operation moja, itakuwa ni ya mwisho, sio msururu ya operation, ni moja tu, hakuna ingine.
Atafaulu katika jina la Yesu Kristo. Oh, yes, Israel
Magonjwa yote, shida yote ya mwili na viuno, apate kufaulu.
oh,
Daktari apate kufaulu kuachilia ile operation iwe moja tu, iwe moja tu, iwe moja tu, na ifaulu.
operation kwa sababu Yesu aliye in the mighty name of Jesus Christ. Rapa
Ah, shalala bara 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 narakatara bara bara.
naachilia mtoto akapokea uponyaji katika jina la
Kuabudiwa unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
unastahili
kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
e Yesu, unastahili.
Kuna kama wewe,
Nataka kula meza ya Bwana sasa.
unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili Yesu, unastahili
unastahili kuabudiwa,
Baba, Hiki cha divai ambao ni damu ya Kristo Yesu. Mungu wetu, tunahitaji neema, tunahitaji nguvu. Mahali mili yetu ya kiroho imejeruhiwa na shetani, tunahitaji uponyaji katika jina la Yesu.
Unastahili ewe Yesu,
Ribarabaraba.
kuabudiwa,
Mkate huu ambaye ni mwili wa Kristo na uinua mikononi mwako Baba, kautakaze mahali tumejeruhiwa na shetani katika mili yetu. Mungu wetu, tunaenda kupiga vita, katuponye leo, katuponye leo katika jina la Yesu.
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa.
Omba na hata kuamini, wapewe katika jina la Yesu.